Yaani ulikuwa na mtazamo wa kidunia wa kuwaza mabaya mabaya. Sasa umeokoka, maana yake sasa ni nini? Unawaza sawasawa na ufalme wa Mungu unavyotaka. Maana umetolewa katika nguvu za giza, umeokolewa katika nguvu za nini? Za giza. Kwa damu ya Yesu umeokolewa, umekombolewa, umeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Umetolewa katika nguvu za giza. Baba amekutoa katika nguvu za giza na akakuhamisha, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa nuru. Sasa na Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi 14. Alafu Baba akatustahilisha kupokea sehemu ya urithi ya watakatifu. Kwa sehemu ya urithi ya watakatifu tunayo. Sasa swali linakuja, mbona tuoni hiyo sehemu ya urithi katika maisha yetu ikionekana waziwazi? Hii dunia unavyoiona hivi haiko kwa ajili ya waovu, iko kwa ajili yetu sisi. Maana ufalme wa mbinguni umetoka mbinguni, umekuja duniani kutawala. Naongea kama waziri mkuu wa Yesu Kristo katika bara la Afrika.
Amen.
Neno eklesia, niangalieni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno eklesia au kanisa haimaanishi haya majengo tuliyojenga. Haimaanishi mnavyofikiria vile dini ilivyokuletea Ukristo. Kanisa haiko hivyo. Eklesia haitokani na neno ek na lesia. Hapana. Inatokea neno ek na ekloi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ina maana nini? Ina maana ya mawaziri au baraza la mawaziri. Neno nzuri ni baraza la nini? La mawaziri. Kama mnavyoona katika jamhuri hizi wana waziri wa fedha, waziri wa nini? Waziri wa afya. Si mnaelewa hapo? Ndivyo Kristo katika ufalme wake ametufanya kuwa mawaziri. Lakini kuna wale wanaosimamia usalama na vitu mbalimbali, akawaita mitume, manabii, wainjilisti, wale makomando wanaweza kuambia rais acha ujinga. Wale makomando wanapanua mipaka ya nchi, wanapanua. Hivi naelewa hapo? Wanajua katiba inasemaje, na saa zingine wanaweza kutumia katiba kwa ajili ya mafanikio ya watu na kwa ajili ya mfalme. Kwa kawaida mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Lakini wizara akazileta nyingi, na wizara moja akahakikisha inakuwa na wizara nyingi sana ndani yake, wizara ya afya. Ndio maana kuna karama za uponyaji, sio karama ya uponyaji, karama za uponyaji. Hiyo ni wizara ambayo ina wizara nyingi sana. Kuna wizara ya ujenzi, kuna wizara ya fedha. Hata Yesu kiangalia, ukitaka kujua, angalia yule mwizi aitwaye Judas Iscariot, alipewa ashike pesa, hazina. Huu ni ufalme. Aliweka utaratibu. Ukiangalia protocol ilikuwa nani? Ilikuwa Andrea na Filipo. Ukitaka kuonana Yesu lazima uonane na Andrea kwanza. Andrea alete habari kwa Filipo. Filipo aende kwa Yesu. Ilikuwa tuone Yesu tu unavyofikiria. Ndio maana wengi walikuwa wanapiga kelele, "Hey Yesu, ni rehemu." Hawezi kumsogelea, wanakukata mapanga wale. Na walikuwa naye. Na Yesu mwenyewe akamwambia, uzeni chochote mlicho nacho, mnunue mapanga. Maana yake lazima kama mnanilinda, lazima muwe na mapanga ya damu na nyama, kwa sababu kuna watu wa kukata masikio. Walikuwa wanakata kama watu masikio. Wewe kama una uzoefu huwezi kukata tu sikio, utakata na shavu. Sina ngano sahihi. Na kumwambia Petro, tupa upanga wako. Leo mtageuza si upanga ni Biblia. Upanga ni upanga, ulikuwa ni upanga wa damu na nini? Silaha za damu na nyama tunatakiwa tuwe nazo kama watu wa ufalme. Kwa sababu kanisa litafika mahali mtu anataka kutishia, sio tu kiroho. Damu na nyama pia. Nyumbani kwako pale mtu anabaka mtoto wako ananena kwa lugha, kweli inawezekana? Unafyatua. Sasa walipofadhiliwa na Roma ili waangamize wale waliookoka. Hivi unanipata vizuri hapo? Nini kilichotokea? Walipofika pale Misri, Misri iko pale juu, hapo juu. Ni masaa matatu kwa ndege. Masaa mawili matatu hapo Misri. Walifika Alexandria, kuna sehemu inaitwa Alexandria. Hawakuweza kuua mtu aliyeokoka, hata maaskofu na wale wote nyumba kwa nyumba walikuwa na silaha, waliwacharaza. Ndipo kuna Ukristo pale. Tutumie neno Ukristo. Pamoja Misri imejifanya ni nchi ya Kiislamu, lakini pale kuna Yesu. Kwa nini maaskofu kule Yesu alibatizwa, kule Petro nani Paulo alibatizwa, kule kote wa Syria walishafanya ni Uislamu, hakuna cha kanisa kinatakiwa kionekane Iraq kule wapi, lakini walicharaza watu pale. Mtu anakaa ndani yake anakwambia mimi ndio nachinja, alafu nalipa hela tena, na hiyo roho inataka kuendelea endelea. Hizo ni roho za mashetani. Sasa ufalme wa Mungu, Yesu akamwambia weka, rudisha, maana itatumika. Kuna kitu kinaitwa offensive, ambapo unaweza kuonewa onewa tu, lakini kuna sehemu inaitwa defensive, ambapo sasa unasimama kutetea. Ndio maana kesho tutaombea viongozi, tutaombea watu waokoke, wenye nyadhifa mbalimbali, na wawe na ujasiri wa kueneza injili ya Yesu, wawe na ujasiri wa kusema popote wanapokuwa, wanasema mimi ni wa Yesu Kristo. Kama rais wa Salvador ameenda Umoja wa Mataifa akamwambia, Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha, na nataka kuongea kuhusu Yesu. Umoja wa Mataifa mmetapeli watu. Ile hotuba nikasema haya ndio mambo. Mingine naongea tu propaganda za watu wanataka kuharibu dunia, toa mimba, sijui mabadiliko ya tabia nchi, wakati hakuna mabadiliko ya tabia nchi. Nchi imebaki vile, ni watu wamebadilika. Na ajenda kama corona tu. Vitu feki feki wanazileta tu. Niliwaambia wanataka kuleta nyingine, sasa hivi wanatangaza sijui kuna small, sijui nini monkeypox, sijui si nini ya nyani, na lazima iwe Afrika tu. Hasa Kongo, kwa sababu kuna nyani wengi. Na Afrika wamekaa tu, yeah, kuna monkeypox kwa sababu kuna milioni bilioni 800. Hizo ni propaganda tu, zinataka ziachiliwe kwa ajili hayo maugonjwa. Bilioni mia ngapi? Haitakaa itoke. Ni kama mkopo wa IMF. Ile mkopo nasikia tumepokea kwa IMF, AI kai ingie kwenye benki yenu. Ni maneno tu wanaongea kule, alafu wanawadai kwamba waliokopesha kwa sababu ya viongozi chwara. Kwa sababu mkiwa watu wa ufalme wa Mungu, mimi nashangaa Ukristo umeenea kila sehemu, lakini watu ni maskini, watu wanaonewa, watu wanauawa, watu hawawezi kumiliki rasilimali zao. Unafikiri sasa huyo Mungu yuko wapi? Leo tunataka kuomba. Alafu huyo Mungu wetu atainuka mwenyewe. Kokote ambapo watu waliokoka wapo na kokote ambapo watu wanamcha Mungu wapo, nisikilizeni, ni saa ambapo Mungu anataka kufanya vitu. Anataka kuinuka yeye mwenyewe aonekane katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katika twende haraka haraka sasa. Tuna kitu kinaitwa kisasi nitakilipa. Warumi 12 mstari ule wa 19. Sikiliza anavyosema. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Mimi nita. Bwana amesema atalipa kisasi. Kisasi ni cha Bwana, ni juu yake na atalipa. Kuanzia leo hii nataka ujue Bwana atalipa. Nataka ujue sura ya Mungu wako. Ukinisomea Samueli wa kwanza 2 mstari ule wa 6, utaona kitu, utaona sura ya Mungu wako huyo ambaye umekuwa ukimwabudu, anaitwa Yesu Kristo. Ndio maana akasema wakikupiga kofi huku geuza shavu nyingine. Yaani ana maana huku wameshazoea, wamejua, wamefikia, si ndio? Geuza sehemu ambayo hawezi kufikia. Mungu wako anaokoa na Mungu wako anauaga. Mungu wako anaua na Mungu wako anaokoaga. Sasa usiishie tu, oh Mungu mwambie Bwana, kuna watu wanatukana jina lako katika maisha yangu. Nimeokoka lakini sioni ladha ya wokovu. Nimeokoka lakini kuna watu wanatukana wokovu wako katika maisha yangu. Inuka wewe mwenyewe, maana umesema mimi nisilipe kisasi. Lakini kisasi ni cha nani? Cha kwako. Na umesema utalipa. Lipa sasa. Nitaendelea, tutaona anavyolipa, analipa wakati gani, ni saa ngapi na wakati gani. Sasa anataka wewe uongee. Sikiliza, mbele ya bema ya kiti cha enzi, na maana kiti cha enzi cha hukumu cha Kristo Yesu, sio utakuja mchungaji alinipa matango pori nikala kandanganya, sijui nabii, sijui paroko. Itakuwa ni wewe kama wewe peke yako. Na nini kitakao kuhukumu? Unajua kitakacho hukumu? Sio Yesu, maneno yako mwenyewe. Sasa na Mathayo 12 mstari wa 36 na 37 inasema kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utapewa haki. Leo acha maneno yako hayo yasababishe haki itokee katika maisha yako.
Amen.
Na kwa maneno yako wewe mwenyewe ambayo ni neno la Kristo, wacha Mungu mwenyewe ahukumu wanakuhukumu leo.
Hallelujah.
Katika Samueli wa kwanza 2 mstari wa 6 anasema hivi, Bwana huua. Bwana ufanyaje?
Huua.
Hili niliposoma ilitoa kila kitu cha dini katika mwili wangu na katika akili zangu. Sasa Mungu huua. Mimi nilijuaga Mungu hauagi. Nilijuaga ni shetani. Kumbe na shetani atauawa na Mungu.
Mungu huua, ni tabia yake kuua. Lakini nataka mjue anaua watu gani? Sio Mungu unaona mtu mchawi karoga au ni Mungu Mungu huua wale wanaenda kinyume na watoto wake.
Amen.
Hata wewe mtu anaenda na watoto kinyume na watoto wako utamfanyaje? Hutamchekelea. Kuna namna ndani utatafuta namna, si ndio? Mungu fanyaje? Mungu huua naye hufanya kuwa hai. Yaani anaua na huyo Mungu ana sehemu mbili. Moja anaua, mbili anauisha, anafanya kuwa hai. Kwa sisi ametufanya kuwa hai. Kwa chochote kinachokuja kinyume na huo uhai wa Mungu katika maisha yetu, Mungu anakiua. Chochote kinachoua uhai wa fedha zako, uhai wa hatima yako, uhai wa utumishi wako, uhai wa familia yako, uhai wa chochote cha kwako, leo ndani ya siku 7 utashangaa kinachotokea. Mungu hakika atalipiza, ataua. Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Hushusha hata kuzimu, tena huleta. Sasa sisi alishatutoa huko. Biblia anasema hivi, alitutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Kwa sisi tu katika ufalme wa mwana pendo lake. Lakini sasa maisha yetu ni kama vile hayaonekani kama ya ufalme. Sasa kuna kitu kinachozuia. Naamini wewe sio mzuiaji, maana Bwana asije akaku. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema kaa mbali ghadhabu, kaa mbali na ghadhabu ya Bwana. Sasa tunataka kaa mbali na ghadhabu ya Bwana ili hiyo ghadhabu iende kwa wale wote wanaosababisha mambo yetu yasiende, wanaokudhihaki, wanaokuroga, wanaokufanyaje. Leo mtajua katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana sasa uelewe sasa kwamba kisasi ni chake na atalipa. Amesema nitalipa. Anena Bwana, asema Bwana. Bwana anayemiliki mbingu na nchi, sasa na Zaburi 24 mstari wa kwanza kuendelea. Anaitwa Bwana anayemiliki mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote vilivyomo katika mbingu na nchi na wanadamu na dunia yote pia. Anaitwa Bwana wa utukufu. Nani huyu Bwana wa utukufu? Ni Bwana hodari, hodari wa vita. Atapiga vita vya mtu leo. Amen.
Amen.
Ni Bwana hodari, hodari wa vita. Anaitwa Bwana wa majeshi.
Amen.
Ana jeshi lake. Nakumbuka siku moja kuna mtu alijitutumua kutukana Hezekia. Hezekia alikuwa ndio sasa ametoka kwenye ugonjwa wake, ulikuwa unataka kumuua, Mungu akawa amemuokoa. Sasa ikatokea sasa kuna mfalme mmoja akakusanya jeshi kubwa, akapiga piga wafalme wengine huko, akaja Israeli akamtumia barua. Akasema Mungu wako atakuokoa, maana nimeshamaliza miungu yote huko. Sasa huyo Mungu unayemtumainia hatafanya chochote. Sasa akamwandikia na barua kabisa na akatuma. Ukisoma Isaya 38 utaona hicho anachokisema. Hezekia alipoona ile barua akasema haina shida, kuna madhabahu. Kuna nini? Akaipeleka madhabahu. Mungu si unajua kusoma? Wewe ulifanya watu wajue kusoma, sasa unajua kusoma. Kwa hiyo yeyote aliyekuandikia chochote, yeyote aliyesema kitu, geuza ile maneno leo yapeleke. Alisema hivi, Bwana nitaona. Sasa mfanye aone, ila mimi nipate kuishi katika utukufu wako.
Amen.
Kumbuka ni maneno yako. Mwangalie, kumbuka ni maneno yako utahukumiwa nayo, ni maneno yako utapewa haki. Leo ni siku ya haki. Kwa hivyo Hezekia akapeleka barua mbele za Bwana. Bwana, unajua kusoma? Hii hapa. Kuna mtu anakutukana. Mimi umeniweka tu kuwa mfalme, lakini kuna mtu anafanyaje? Kwa sababu mimi unajulikana kupitia mimi. Lakini kuna mtu ametukana hapa. Huyu hapa. Soma wewe mwenyewe barua. Pale pale nabii akatumu ne Isaya neno kamwambia hivi. Huyo mfalme je ile aliyekujia, je ile atafanyaje? Atarudia. Mungu akasema, Bwana wa majeshi akasema kwetu. Akasema watu wote wanataka kutugusa. Unajua atawapiga? Atawapiga, atawapiga, atawasambaratisha waende, wanakuja kwa njia moja, lakini atawasambaratisha warudi kwa njia saba kwa kipigo pia. Na ukiona kutarajia kipigo cha adui zako leo, wakisambaratisha kwa njia saba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona upande wa Mungu? Mungu alituma malaika wake mmoja tu kwenye jeshi la yule alikuwa anatukana Hezekia. Walipoamka watu 185,000 wameshachinjwa. Ni Isaya 37. Walishachinjwa, wameuawa. Atafanya hivi katika kambi ya adui.
Amen.
Iwe ya kiroho, iwe ya damu na nyama, atafanya hivi.
Amen.
Nisikilize. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako.
Amen.
Ya, nakwambia kisasi ni cha Bwana, nitalipa. Sema atalipa. Sema atalipa.
Atalipa.
Ni soma Zaburi 94 pamoja na mimi. Tusome haraka. Zaburi 94. Leo neno lake. Ya, nisikiliza.
Tunamkamata kwa neno lake. Maana tukisema maneno, anasema neno lake 94, Zaburi 94 mstari wa kwanza. Sema Bwana, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uangaze.
Ee Bwana, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, Uangaze.
Mungu wa nini?
Wa kisasi, Wa kisasi.
Mungu wa nini? Ee Bwana, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uangaze.
Ee Bwana, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, Uangaze.
Leo Mungu atajitokeza kwa ajili ya upendeleo wako.
Amen.
Atajionyesha kwa ajili ya upendeleo wako.
Amen.
Atalipiza kisasi. Bwana Mungu wa kisasi. Bwana Mungu wa kisasi. Mungu wa kisasi. Nakwambia hivi, atakuangazia.
Amen.
Atakuangazia. Leo ataangaza kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya upendeleo.
Amen.
Nimesema kwa ajili ya upendeleo.
Amen.
Hakuna chochote ulichofanya ili afanye haya. Ni kwa sababu amekupendelea akakuita wewe mwanae kwa pendo lake.
Amen.
Na ndivyo ulivyo sasa. Na waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 3 anasema wewe ni mwanae kwa sababu ya pendo lake. Ndivyo ulivyo. Jipigie makofi sasa. Bwana Mungu, unaweza kusema prophet leo unasemaje? Sikiliza, kuna kitu kinatukana jina la Yesu maishani mwako. Haijalishi ni nani, mimi sijui. Haijalishi ni nini, haijalishi ni nini, haijalishi ni nani, mtajua. Na kwambia hicho kitu lazima Bwana Mungu wa kisasi, Bwana Mungu huyu leo atajitokeza na atangaza kwa ajili yako.
Amen.
Kwa ajili ya upendeleo wako.
Amen.
Kwa hiyo unajua watu wanasema, oh, unajua sasa wewe hayo maombi unayaomba yanawezekana Agano la Kale. Haya yote ninayosoma sijasoma hata Agano la Kale hata moja. Lakini nitakuonyesha Agano la Kale pia lipo. Zaburi ni Zaburi, si Agano la Kale. Lakini tuende kwa Bwana Dingi mwenyewe, anasemaje kuhusu kisasi? Anatuambia nini kuhusu kisasi? Si ndio? Twende Luka 18 mstari wa kwanza. Ningeweza kusoma haraka haraka, lakini wewe kwa sababu unajua hiyo Biblia utaweza kusoma mwenyewe. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wasikate tamaa. Kuna mambo yanayotokea, wewe ukakaa kimya, Mungu anaona. Mungu hajawahi kuwa kipofu. Anataka uombe siku zote. Maombi gani? Maombi haya anataka uyaombe ni maombi kwamba Mungu, Bwana Mungu wa kisasi, inuka sasa. Amen. Kwa ajili yangu, kwa sababu kuna hiki. Sasa anatoa mfano akisema hivi. Sikiliza, anatoa mfano kukuonyesha anatufundisha kuhusu kisasi. Anasema hivi, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Hamchi Mungu wala afanyaje? Na katika mji huo huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui yangu, nipatie haki na adui wangu, nipatie haki na adui. Naongea na mtu hapa atapatiwa haki na adui yake.
Amen.
Utamwendeendea Mungu. Amenituma leo ndani ya siku 7 nitaona matokeo.
Amen.
Nimesema ndani ya siku 7 utaona matokeo imani yake ikiwa chini.
Amen.
Naye kwa muda, naye kwa nani? Alikataa. Sasa huyu ni mwanadamu aita anakataa. Twende, twende, twende. Alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu na yeye anajitambua, wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, nitampatia haki, asije akanichosha kwa kunichia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi dhalimu. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi mdhalimu. Haijalishi ni mtu aina gani amekalia kilicho cha kwetu, haijalishi ni nani anafanya maamuzi lakini anafanya kinyume na sisi, leo itajulikana ndani ya siku 7.
Amen.
Anasemaje? Mstari wa 7. Na Mungu je, sikiliza Bwana Yesu mwenyewe anasema, na Mungu je hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia atawapatia haki upesi, walakini hata atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani dunia? Atawapatia haki. Neno haki ukisoma pale kwa kizungu anasema when shall you avenge for me? Unaelewa? Utanilipizia kisasi juu ya adui yangu lini ili nipate haki yangu? Kwa hivyo Yesu akasema atakupatia, atalipa kisasi haraka, atakupa. Maana anapolipa kisasi maana yake unapata haki yako haraka.
Yesu anasema utakapoomba utahakikishwa Mungu atakupa haki yako haraka. Sema haraka.
Haraka.
Sema haraka.
Haraka.
Hailali kitu hapa, hakuna kiporo. Haraka.
Amen.
Sema haraka.
Haraka.
Sema haraka.
Haraka.
Kwa Yesu amefundisha hilo. Yesu amefundisha hilo. Kwa anasema hebu chocheni ili tuwe ni Mungu, mimi Mungu niweze kulipizia kisasi. Chocheni, ni chocheni, ni chocheni. Sema nitamchochea Bwana.
Nitamchochea Bwana.
Sema tena.
Nitamchochea Bwana.
Sema tena.
Nitamchochea Bwana.
Kwa sababu ndiyo njia pekee ya kumfanya adui aachilie kila kitu. Soma Zaburi 7 mstari wa 9. Naona si kama tunataka kumwangalia jirani yako. Unajua maombi yameshaanza. Mwambie jirani yako, unajua matamko yameshaanza kuendelea. Ni maombi hayo. Zaburi 7 mstari wa 9. Ubaya wao, ubaya wasio haki na ukome.
Wow.
Ubaya wao wasio haki na ufanyaje?
Na ukome.
The wickedness of the wicked has to stop.
Amen.
Ubaya wa wabaya lazima ufanyaje? Ukome. Kwa nini anaambia hivi? Hebu chochea Mungu ili akulipizia kisasi haraka, ili ubaya wa wabaya upate kufanyaje? Kukoma. Yule mama alivyoenda mara kwa mara kwa yule kadhi, alipata nini? Haki yake. Ubaya ulikoma. Na leo kila ubaya wa mbaya, kila ubaya mwovu juu ya maisha yetu unakoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisasi ni cha Bwana na atalipa leo. Shalamanderebokosika rabosaya lika parabasaya. Lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ubaya wao wasio haki na ufanyaje? Ili uweze kukoma ubaya wa wabaya. The wickedness of the wicked has to stop. Ndio maana Yesu anatuambia lazima tusiache kuomba. Usiishie tu, yani mimi sina gari. Kuna mtu amezuia hiyo gari. Mtoto wangu yani siku hizi walikuwa na akili siku hizi. Kuna kitu kimetokea. Lazima umchochee Bwana ili akulipizie kisasi, ili ubaya wa wabaya ukome. Baya juu ya maisha yangu nakoma leo kwa jina la Yesu.
Ubaya juu ya maisha yangu nakoma leo.
Juu ya uzao wangu, juu ya fedha zangu, juu ya ndoa yangu, juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu, juu ya utumishi wangu.
Juu ya uzao, juu ya ndoa, juu ya uzao, juu ya familia, juu ya
Ubaya wa wabaya unakoma leo kwa jina la Yesu Kristo.
ubaya wa wabaya
Jina la Yesu.
Tamka sahihi kara mama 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 shaka leko seke ribo saya rabo ko sheke ribo kosaya rimo seke ribo bubu shaka rata rabo sheke ribo bubu saya karabo shaka. Kila ubaya wa wabaya juu ya JC Kingdom Family, juu ya Ruma Mtemi, juu ya familia yangu, juu ya mke wangu, juu ya uzao wangu, juu ya wanangu wa kiroho, juu ya watu wangu, juu ya miradi yetu, juu ya kila kitu, juu ya fedha zetu, juu ya upenyo wetu, juu ya afya yangu. Ubaya wa wabaya unakoma leo kwa jina la Yesu Kristo. Rakopa rabababa sheke rima seke ribo saya rimo seke ribo saya rakakakakakaka ribo sheke ribo bubu saya ribo shika rabo saya kurabasaka ramaseke ribo saya ribo koshaka rabo saya rabo saya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, umekoma ubaya wa wabaya, umekoma katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ndani ya siku 7 mtaona. Kwa nini Yesu anatufundisha hivi? Ili sasa Mungu afanye upesi kutupa haki yetu. Lazima tumchochee, provoke, evoke God to avenge for you so fast. Lazima mchochee Mungu alipize kisasi kwa ajili yako haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu ametufundisha. Na pia unaona ubaya ili nini? Kwa nini anatuambia ili ubaya wa wabaya upate kukoma katika nchi?
Amen.
Ili ubaya wa wabaya katika fedha zako, katika ndoa yako, katika uzao wako, katika maisha yako upate kufanyaje? Kukoma. Kwa sababu ukicheleweshwa unafanyaje? Katika kama Mhubiri 8 mstari wa 11. Mhubiri 8 mstari wa 11 unasema hivi. Mhubiri 8 mstari wa 11. Kwa nini Yesu anafanya? Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi. Haitekelezwi nini? Upesi. Mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya. Sasa Wanapoona mambo, wanapoona wakiendelea kukutesa, hakuna kinachotokea. Mungu akufanyii chochote. Wanaendelea kufanyaje? Mioyo yao inaendelea kukufanyia mabaya. Leo amefanya hiki, leo amefanya kile, leo amekuchafua hivi, leo amefanya vile, leo amefanya hivi, leo amekuroga, leo amefanya kile, leo amefanya. Sasa anasema ili sasa Mungu afanye upesi kutulipizia ili tupate haki yetu, lazima tumchochee, tusifanye vinywa vyetu kukaa kimya na tukate tamaa, tusikate tamaa. Na leo tunamuonyesha Bwana majeshi hatukati tamaa, tunatumia vinywa vyetu kusema sasa neno lake. Ubaya wa wabaya unakoma katika maisha yako kwa jina la Yesu. Unakoma katika uzao wako kwa jina la Yesu. Unakoma katika fedha zako kwa jina la Yesu. Unakoma katika huduma hii kwa jina la Yesu. Unakoma katika miliki zetu kwa jina la Yesu. Shalamarebosika raboko sheke spire karamasaka ripokosika ribosaka rabosaya. Speed judgment cover. Speed judgment avenges for my favor today. Karabosaya ribosaka rabosaya rabosaya. Kisasi cha upesi juu ya adui zangu leo kwa ajili ya upendeleo wa Bwana juu ya maisha yangu afanyike leo sasa. Rimasaka rabosaya kwa upesi karako tarabosaya rebosheke Bwana. Oe Bwana Mungu wa kisasi, umesema hakika utalipa, hakika utalipa na kwa upesi. Oh rabasheke ribosaya, kila ubaya wa wabaya, kila ubaya wa waovu juu ya maisha yangu ukakome leo. Maneno yao, matamko yao yakakome leo, matendo yao yakakome leo. Karaboshaka juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, juu ya uzao wangu, juu ya utumishi wangu. Omba karaboshaka rabosaya, usikae kae tuomba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana fanya upesi, fanya upesi, fanya upesi, fanya upesi katika kujenga nyumba yako, katika kumiliki miliki yako, katika kumiliki miliki yako. Sio waovu wanamiliki magari, sio waovu wanamiliki majumba. Leo mtaona kwa jina la Bwana majeshi. Afanye upesi, afanye upesi, afanye upesi kukupa haki yako, maana amesema hakika atalipa. Shalabosaka fire upon fire lako shaka rabosaya. Wacha Roho Mtakatifu aje kama gharika la maji juu ya adui zetu, juu ya watesi wetu, juu ya wanaotaka kula nyama zetu, juu ya jeshi linalojipanga kinyume nasi, juu ya wanaotutia hofu, juu ya wanaotaka kutufanya tuogope. Karabosaka rabosaya, maana Mungu akutupa roho ya woga. Rako shaka rabosaya, huwezi kuendelea kuteseka kama vile Yesu hajafufuka. Chochote kinachoonyesha kwamba Yesu wako hajafufuka, wacha Bwana alipize kwa upesi juu yetu, alipize upesi ubaya wa wabaya unakoma kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo hukumu inafanya kazi haraka,
Siku ya leo hukumu inafanya kazi haraka,
inafanya kazi haraka
inafanya kazi haraka kwa ajili ya upendeleo wako, kunilipizia kisasi kwa jina la Bwana Mungu wa kisasi anilipiaye kisasi analipa leo hii.
kwa ajili ya upendeleo wangu, kunilipizia kisasi kwa jina la Bwana Mungu wa kisasi, anilipiaye kisasi analipa sasa. Leo hii hukumu inafanya haraka kunilipizia kisasi kwa sababu ya upendeleo wa Bwana juu ya maisha yangu.
Hukumu inafanya haraka kunilipizia kisasi kwa sababu ya upendeleo wa Bwana juu ya maisha Baba kwa
Omba sahihi karabosa. Leo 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 unaishi sasa, leo leo leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kaa uweze kuelewa kwa nini anafanya raha kulipiza kisasi. Lazima iwe hivi, lazima iwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamwambia Farao, achia watu wa Mungu waende. Farao akagoma. Farao alipogoma, katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12, Mungu akamwambia Musa na Haruni, usiku wa leo nitapita katika nyumba ya Wamisri, nitaua uzao wao wa kwanza na kila kitu cha kwanza nitakiua, nanyi leo mtatoka, nanyi leo mtatoka. Alafu katika mstari wa 31, Kutoka 12:31, Mungu akamwambia Farao, akaja akamwambia Musa na Haruni, nendeni, nendeni, nendeni na watu wote wa Israeli, nendeni na kila kitu na pesa tunawapa, nendeni mkaabudu Mungu wenu huyo, nendeni, nendeni, adui ataachia.
Amen.
Kwa nini Farao na ukaidi wake wote aliachia Waisraeli watoke?
Kwa sababu Mungu alipiza kisasi. Kuna kitu Mungu aliua. Aliua uzao wa watesi wa Israeli, uzao uzaliwa wa kwanza. Sema Mungu, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Mungu ni yeye jana, leo.
Yesu Kristo, Mwokozi wangu, Bwana na mfalme wa maisha yangu, Baba yangu, rafiki yangu, wewe ulipizaye kisasi juu yangu, juu ya adui zangu, leo kama ulivyofanya kwa Misri, kwa Farao, nifanyizie leo, nitoe katika utumwa chochote kinachotukana jina lako katika maisha yangu.
Yesu Kristo, Mwokozi wangu, Bwana na mfalme wa Baba yangu, rafiki yangu, wewe ulipizaye kisasi juu ya adui zangu, Katika maisha nimefanya kazi kwa bidii, lakini sioni matokeo.
Nimefanya kazi kwa bidii, lakini sioni matokeo. Yuko Misri, yuko Farao na watu wake wanaonitumikisha.
Yuko Misri, yuko Farao na watu wake wanaonitumikisha.
Leo nitoe katika utumwa wao, katika nyumba ya utumwa, na gogo la chuma, kwa uzao wao wa kwanza wa kila kitu.
Leo nitoe katika utumwa wao, katika nyumba ya utumwa na gogo la chuma, kwa kuwa uzao wao wa kwanza wa kila kitu.
Ee Bwana majeshi, fanya haraka, omba sahihi.
Bwana wa majeshi, fanya haraka.
Karamaseke ribosai karabosha karabosa ramosi karabosa karama mama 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 shalabababu seke ribosai karabosa karabosa karabosa. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema chochote kile kinachonishikilia kama Farao alivyoshikilia Waisraeli, chochote kile kinachonishikilia kama Farao alivyoshikilia Waisraeli, kinaniachilia, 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 kikapokee moto, kikapokee moto leo, na kikaniachilie leo, kinaniachilia kwa moto Roho Mtakatifu leo hii. Chochote kinachokushikilia lazima kikuachilie. Chochote kinachokushikilia chini lazima kikuachilie. Chochote kinachonishikilia lazima kiniachilie kwa moto, kwa moto leo, kwa moto leo. Koramaseke ribosaya karabosheke ribosa karabosheke ribosa kiramaseke ribosa karabosheke ribosa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sema kila kusanyiko linalokusanyika kwa ajili ya kuniumiza mimi leo linaharibika, leo linaisha. Kusanyiko hilo halitakaa tena katika roho na damu na nyama, na aina yake haitakuwepo tena juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya familia yangu, juu ya utumishi wangu, juu ya afya yangu, juu ya kila kitu, kwa jina la Yesu Kristo. Omba sahihi kila kusanyiko linalokusanyika kwa ajili ya kukuumiza, kwa ajili ya kukuangamiza, kwa ajili ya kukuletea maangamizo, linaangamizwa leo, linaangamizwa leo, haitakuwepo tena. Every consultation made for my heart is finally ended today in the name of Jesus. Sharabababushike, karabushike, karabushaka, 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 karabushaka. Omba, omba, omba. Kiwe ni kikao cha wahubiri, kiwe ni kikao cha wachungaji, kiwe ni kikao cha wachawi, kiwe ni kikao cha viongozi, kiwe ni kikao cha mtu yeyote, kiwe ni kikao cha mapepo, kiwe ni kikao cha aina yoyote kinachokuja kinyume na pesa zako, uchumi wako, afya yako, kwa ajili ya familia yako, uzao wako, kwa ajili ya maangamizo yako, kwa ajili ya kukutia maumivu. Oh, rabashaka. Leo kikao hicho kinaisha, leo kikao hicho kinaisha, na aina yake haitakuwepo tena katika jina la Yesu. Koroboshaka karamaseke ribobobobo kalabashaka Karabosaya. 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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sema kila kinachoniumiza, kila teso juu ya maisha yangu inaisha leo, inaisha sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mfalme wangu. Teso hilo linaisha leo, linaisha sasa katika maisha yangu, katika uzao wangu, katika afya yangu, katika kila eneo la maisha yangu, katika uchumi wangu. Omba sahihi, tesa ina lolote. Omba, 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 omba. Shalamandere busaya karaboshe kalaboshe rabokosha ramasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo limesambaratishwa, limeisha leo kwa jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Kaa, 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 kaa. Nikwambie kwa nini Mungu anataka alipize. Awe na adui aina gani? Awe na nguvu kiasi gani? Nataka nikwambie Mungu wako ameshaweka, ameshaandaa wa kutengeneza silaha. Nataka nikwambie Mungu wako ameshaandaa wa kutengeneza silaha kwa ajili ya kuangamiza yoyote anataka kuangamiza.
Amen.
Katika Zaburi 7:13 nataka nikuonyeshe Mungu wako ameshaandaa mtengeneza silaha kwa ajili ya maangamizo wa yoyote anataka kuangamiza. To destroy every destroyer of your life, to destroy every destroyer of your finances, to destroy every destroyer of your family, to destroy every destroyer of your family, of your children. Kuharibu na kuangamiza kila kinachotaka kuangamiza familia yako, kila chochote kinachotaka kuangamiza afya yako, kila chochote kinachokuangamiza mafanikio yako, uzao wako. Bwana ameshaweka. Anasemaje? Katika Zaburi 7 mstari ule wa 13 anasema, naye amemtengenezea silaha za kufisha. Silaha za kufanyaje? Akifanya mishale yake kuwa ya moto. Akifanya mishale yake kuwa ya nini? Ameshatengeneza, naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Sawa sawa na Isaya 54 mstari ule wa 16 anasema amemuumba muunzi afukutaye kwa moto wa makaa apate kutoa silaha na mharibu apate kuharibu. Na sasa anatoa silaha, maana silaha ziko tayari kuharibu anayeharibu. Katika jina la Yesu Kristo nataka uelewe kwamba leo hii yule haribuye, yule haribuye, yule angamizaye ameshapewa silaha kuangamiza kila kinachotaka kuangamiza wewe kwa jina la Yesu. Mwambie yeye haribuye akaanze kuharibu kitu chochote kinachotaka kuharibu wewe, chochote kinachoharibu uchumi wako, chochote kinachoharibu afya yako kinaangamizwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba sahihi. Kila chochote ambacho kinataka kuangamiza maisha yako, Mungu ameandaa. Yeye anaye, yeye Mungu ameshaandaa. Yeye atengenezaye silaha za kufisha ameshaandaliwa kwa ajili ya kufisha kila silaha iliyo juu yetu, kufisha maneno yao, kufisha uchawi wao, kufisha silaha zao. Amefanya mishale yake kuwa ya moto. Wacha mishale ya Bwana ikakamata adui zetu leo. Karaboshe keribosa. Raboshaka rabosa. Karaboshaka. Karaboshe kerebosa. Karaboshaka rabosa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sema yoyote anayekalia hatima yangu leo,
Yeyote anayekalia hatima yangu leo,
kufa, Ufe sahihi,
Kufa.
Ufe sahihi,
kwa hukumu, na kwa silaha zinazofisha na kwa mishale ya moto ya Bwana wa majeshi.
Mishale
Amrisha sahihi kila aliyekalia hatima yako, aliyekalia pesa zako, aliyekalia nyumba yako, aliyekalia utumishi wako, aliyekalia afya yako, aliyekalia maisha yako, aliyekalia ndoa yako, aliyekalia familia yako, aliyekalia uzao wako, aliyekalia kazi yako, aliyekalia biashara zako, aliyekalia profession yako, aliyekalia karama yako, aliyekalia kipawa chako, aliyekalia hatima yako, aliyekalia mifupa yako, aliyekalia nywele zako, aliyekalia macho yako, aliyekalia masikio yako, aliyekalia kifua chako, aliyekalia sehemu yoyote ya urithi wako, sahihi kwa akahukumiwe na akaangamizwe kwa silaha za kufisha na kwa mishale ya moto ya Bwana aliye Bwana majeshi, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Karabosha la bakasaya. Leo wanaisha katika maisha yangu. Kalabosi karabosaya. Aliyekalia pesa zangu, aliyekalia hatima yangu, aliyekalia afya yangu, aliyekalia utumishi wangu, aliyekalia utumishi wangu, aliyekalia upenyo wangu, aliyekalia maendeleo yangu, aliyekalia miradi yangu, aliyekalia watu wangu, aliyekalia wanangu, aliyekalia wanangu wa kiroho, aliyekalia watu wangu, aliyekalia nchi yangu, aliyekalia sehemu yoyote ile, karaboshaka ya kwangu, leo kufa na afe. Karaboshaka rabosaya, karaboshaka karabosaya. Kama Herode alivyokufa akapigwa na chango, leo kwa hukumu akahukumiwe. Maana Roho Mtakatifu amekuja kwa sababu ya hukumu, kwa sababu yule muovu ameshahukumiwa. Leo akahukumiwe, leo sahi akahukumiwe, akahukumiwe na kwa silaha za kufisha akafishwe, akaangamizwe, akafe kwa silaha za moto, kwa mishale ya moto. Asiwepo yeye na uzao wake, asiwepo na wale wote wampae nguvu, asiwepo na yote. Karabosharaba yereboshaka. Maana huyu ni mtesi kama Haman, huyu ni mtesi kama Haman. Karaboshaka rabosaya, karaboshaka rabosaya, rebo mama mama mama, reka seke ribosaya, reboshaka rabosaya. Huyu ni mtesi na muuaji. Bwana akagofishwe sahihi, akaribiwe sahihi. Karaboshaka rabosaya, aliyekalia maisha yangu, aliyekalia hatima yangu. Kakarabosheke ribosaya, karaboshaka rabosaya, karabosaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kaa, unajua unaomba regerege sana. Nataka uombe. Roho Mtakatifu anataka uombe. Sikiliza. Maombi haya kuna wakati aliwahi kuomba. Nataka unisikilize. Nataka unisikilize. Kuna mtu aliwahi kuja ibada moja. Alikuwa anakula mavi. Alikuwa ni pilot. Yaani rubani wa ndege. Lakini ghafla aliachaga na akaanza kula mavi yake. Siku moja akaenda ibadani wakati matamko kama haya yanatamkwa. Yesu akasema usikate tamaa, tamka. Akakaa nyuma. Wakati matamko haya yanatamkwa, akili zake zikamrudia, akasema nimefikaje hapa nikiwa hivi? Saa zile zile akili zake zilipomrudia, huwezi amini aliyekalia hatima yake ni baba yake. Alikufa saa zile zile. Kwa haijalishi ni nani, kama Isaya 54 mstari wa 15 anasema watu wote watakaokusanyika juu yako, sio yeye Mungu ametaka, bali kusanyiko lolote litakalokusanyika juu yako watashushwa, watashushwa, watashushwa kwa ajili yako. Nataka uangalie, umeokoka kweli, lakini kuna kitu hakiendi sawa. Ndio maana Mungu anatumia neno mtu yoyote, watu wowote. Kwa maombi haya yanaga huruma. Ni Mungu yule aliagiza Sauli, nenda kaue mpaka watoto walioko tumboni, uwe wa mama wajawazito na kila kitu chao, kata miti, uwa wanyama. Ni Mungu yule yule, hajawahi kubadilika. Kwa ajili yako yuko tayari kufanya chochote kile. Na amesema yamkini watakusanyana, Lakini sio kwa shauri lake. Watu wote watakao kusanyana juu yangu mimi, juu yako wewe, juu ya uzao wako wewe, juu ya hatima yako wewe, lazima wafanye waanguke. Maana wakianguka hawainuki tena. Kunapoomba maombi haya kumchochea Bwana afanye kwa upesi, dhamiria kabisa, angalia mateso. Kuna wengine mtu amelikalia maisha yako tangu uzaliwe, na unajiuliza kwa nini maisha haya? Kwa nini maisha haya? Leo kinaondoka.
Amen.
Hali yote hii inaondoka.
Amen.
Sema kila kisichoonekana,
Kila kisichoonekana,
kila adui asiyeonekana wa maisha yangu,
kila adui asiyeonekana
Wa maisha yangu,
leo akaribiwe, akaribiwe, akaangamizwe kabisa kabisa.
leo akaribiwe,
Tamka sahihi. Tamka. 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 Shalamareboshika. Karabushekeribosa. Katalabusheke. Rabushekeribosa. Rimushika rabusa. Kalababababababashe. Kariba Karani Shaya. Retuparadina kusha. Fatila mosi. Karadomosi. Kalebosha. Katalabobobosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Nisikize. Usiache akili yako kaka, nikuelezee kitu. Yaani weka akili yako ione taswira hicho unachokisema. Amen. Wacha ona kile kitu kwenye akili yako. Ona hicho kitu ndani yako, unaposema ndivyo inavyotokea. Kwa nini tunaomba maombi haya? Kwa nini Mungu anataka alipize kisasi juu ya wote na juu ya vitu vyote vinavyokuja kinyume nasi? Na amesema tusikae kimya wala tusikate tamaa kwa sababu kuna hali fulani juu ya maisha yetu. Naongea mtu hapo. Mnanielewa vizuri kweli? Leo kuna watu wanaweza kuchukua yani ndugu yake wa kuzaliwa kabisa akamfanya ndiyo sehemu yake ya kufanikiwa kwa waganga. Hivi naelewa vizuri hapo? Kwa tunapoomba maombi haya sio ya kuchekelea. Kwani tunaomba? Kwani tunaomba hivi? Zaburi 74 mstari ule wa 20 unasema hivi: ulitafakari agano. Tunamwambia Bwana, litafakari nini? Agano. Inaeleweka vile hapo? Maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Sasa tukiruhusu ukatili utaendelea. Leo tunakataa kila aina ya ukatili katika maisha yetu.
Amen.
Leo tunakataa kila aina ya ukatili katika maisha yetu. Leo nasema hivi, leo kisasi kinahakikisha kinaleta mwisho wa kila uovu na ubaya wa waovu katika maisha yetu.
Amen.
Nasema leo kisasi cha Bwana kinaleta mwisho ya uovu na ubaya ya waovu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tamka sahihi, iambie kisasi cha Bwana kilete mwisho ya ubaya, ya ukatili, ya waovu juu ya maisha yetu. Omba sahihi, juu ya familia yako, juu ya kanisa, juu ya uzao wako, juu ya pesa zako, juu ya hatima yako. Omba. Shala mama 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 mama. Hii ni vita. Ushindi au ushindi, lakini tunao ushindi katika Kristo Yesu, tumehakikishiwa. Karabushekeriba katalaya lebosekeribusa. Bwana amesema usiache mchawi akaishi, ni kazi yako. Kila mchawi na uchawi wake.
Ukaondolee maishani mwetu kila uchawi na uchawi wake, kila mchawi na uchawi wake, akaondoke maishani mwetu kwa jina la Bwana majeshi. Wacha kisasi kaondoe ubaya wa wabaya. Bwana akumbuke agano lake ambaye amefanya na sisi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Makao ya ukatili leo inaondoka katika nchi. Karabosha mama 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 taleko maseribusa reboshaka rabosaya reboshaka rabosaya reboshaka rabosaya. Bwana amesema usiache mchawi akaishi, awe mwanamke awe mwanaume. Karabosha rababosa. Mchawi wote wa maisha yetu, mchawi wote wa maisha yako, mchawi wote wa maisha yako, mchawi wote katika fedha zangu, katika hatima yangu, katika afya yangu, katika utumishi wangu, kufa na afe. Kisasi cha Bwana, usimwache salama leo. Sharabababababashara rekosara rekashara rekashaka katika rakosharababauta katika nchi, katika nchi, katika nchi, mahali pa giza. E Bwana lipiza, e Bwana lipiza, kisasi kifanyike. Karabushikiribo remasikiribusaya ribukushaka karabushaka rimosaka ribusaka korabasheke karamamamamamamamama ribushikiribusa karabushaka. Katika jina la Yesu Kristo, sema kila ajenti wa shetani anayefuatilia maisha yangu kwa ajili ya kuleta mabaya, kwa ajili ya kuleta mabaya, kwa ajili ya kuleta uovu, kwa ajili ya kuleta ukatili katika maisha yangu, wewe ajenti wa shetani unayefuatilia maisha yangu, kufa na ufe. Omba sasa, kila ajenti wa shetani, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni eneo lako, iwe ni jirani, iwe ni nani, iwe katika ardhi, iwe katika ardhi, iwe popote, anayefuatilia kila ajenti wa shetani anayefuatilia maisha yako, anayefuatilia maisha ya JCKingdom Family, anayefuatilia maisha ya watu wanaokuja kusali hapa leo, kufa na afe katika jina la Bwana majeshi. Yeye alipizaye kisasi analipa leo, hakika analipa. Shalabaroba shekeribosa karabasi kurabosha karabosha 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 kata karaboshekeribosa karabosha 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 karabosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kaa nikuelezee kwa nini tunatamka haya. Kwa nini Mungu anataka tutumie vinywa vyetu? Kama yule mama aliweza kudai haki yake, yaani hakimu mwovu akasema, pamoja ni mimi ni mwovu, ngoja nimpe mama huyo haki yake. Akasema Mungu je, hatafanya upesi kwa wateule wake? Sisi ni wateule wake, sisi ni uzao mteule, taifa takatifu la kwake, ukuhani wa kifalme. Katika Mwanzo, sikiliza, Ibrahim analaani na amesemaje? Sisi ni uzao wa Ibrahim. Sina nafsi hiyo. Sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Katika Mwanzo 12 anasemaje? Mstari wa 3, nitalaani kila atakaye kulaani. Mungu anamwambia Ibrahim, nitabariki kila atakaye kufanyaje? Na atakaye kulaani nitamlaani. Atakaye kulaani nitamlaani. Atakaye kulaani nitamlaani. Mungu analaani Kila yoyote. Mungu analaani. Mungu Baba analaani. Sema Mungu Baba analaani.
Mungu Baba analaani.
Amesema yoyote atakayelaani Ibrahim, Mungu atamlaani. Mungu Baba analaani. Nataka ujue kama Mungu Baba analaani. Weka hilo vizuri. Mungu Baba anafanyaje? Analaani. Yesu Kristo mwenyewe katika Marko 11 ukisoma mstari wa 13 hadi 19, mstari wa 13 hadi 19, utaona Yesu alilaani mtini. Chochote kinachodanganya maisha yako kuleta mafanikio kinalaaniwa leo tangia shinani yako.
Amen.
Yesu analaani, Baba analaani, Mwana analaani. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari ule, Matendo ya Mitume 13. Je, yani mambo hayawezi kujileta, yanasababishwa kutokea.
Amen.
Na maombi haya yanasababisha mambo ya kutokea.
Amen.
Kwa kuwa umeamua kuwajibika leo, lazima kitu kitokee.
Amen. Amen.
Katika Matendo ya Mitume 13 mstari ule wa 11 utaona kuna mchawi alikuwa amesimama kinyume na Paulo, ndugu yangu Paulo mtume, wakati anahubiri Injili. Basi angalia mkono wa Bwana u juu yako. Alimwambia mchawi huyo, yule alikuwa ni mchawi, unanielewa hapo? Akamwambia angalia mkono wa Bwana uko juu yako. Mkono wa nani? Mkono wa nani? Na utakuwa kipofu usione juu kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza likafanyaje? Akazunguka zunguka. Akafanyaje?
Akazunguka zunguka.
Akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Anaposema, tusome mstari na mstari wa 9 hapa. Lakini Sauli ambaye si mnaona wote hapo?
Amen.
Ndiye Paulo akijaa nani? Roho Mtakatifu akamkazia macho, akimkazia Roho, alijaa Roho Mtakatifu akamkazia nini?
Macho.
Biblia inaanza kusema aliyejaa Roho Mtakatifu ndipo akamkazia macho. Maana yake nani? Mkono wa nani ulikuwa juu ya huyo mchawi? The Holy Spirit curses. The Father curses.
Amen.
The Son curses. Kama Baba analaani, Mwana analaani, Roho Mtakatifu analaani, wewe kwa nini usilaani? Ni jukumu lako kuhakikisha unalaani kila kitu kinachofanya dhihaka juu ya maisha yako. Ni jukumu lako kulaani chochote kinachodhihaki maisha yako ya wokovu.
Amen.
Unafikiri nakutania? Katika Wafalme wa Pili 2:24, Nabii Elisha ametoka kupokea upako kwa Eliya. Eliya ameenda kwa upepo mbinguni. Wakati anavuka mto Jordani sasa anakuja. Vijana 42, sema vijana. Wanaume 40 na ngapi? 40 na ngapi? Wakaja wakimtukana, wakisema mwenye upaa anaenda, mwenye upaa anaenda. Walikuwa na dhihaki maisha yake, si ndio? Wanadhihaki upaa wake. Alifanyaje? Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 24. Aliita fisi, aliita dubu wawili, wakaja wakararua maisha ya vijana. Alikuwa ni nabii, sio nabii?
Nabii.
Alikuwa nabii, sio nabii?
Nabii.
Nimesema Baba analaani, Mwana analaani, Roho Mtakatifu analaani.
Amen.
Wewe je, ni jukumu lako kulaani chochote kinachodhihaki maisha yako. Sema chochote kisichoweza kuniachilia
Chochote kisichoweza kuniachilia
lazima kiende.
Lazima kiende.
Lazima kiende kwa ajili yangu.
Lazima kiende kwa
Lazima kiende.
Lazima kiende.
Lazima kiende.
Lazima kiende.
Lazima kiende.
Lazima kiende.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mfalme wangu.
Kwa jina la Yesu Aliye Bwana mfalme.
Wewe usiniachilia kwenda.
Wewe usiniachilia kwenda.
Lazima uende.
Lazima uende.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye mfalme na Bwana wangu.
Kwa jina la Yesu Aliye mfalme na Bwana
Tamka sahihi. Chochote kile, chochote kile, yoyote yule anayedhihaki maisha yako ya wokovu, dubu lazima mle.
Chochote kilichoniachilia kwenda kufanikiwa, chochote kilichoniachilia kufanikiwa, chochote kilichoniachilia lazima kiende. Chochote kisichoniachilia kufanikiwa kwangu katika Kristo Yesu lazima kiondoke kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wangu na mfalme wangu. Shalakarakushikurikarabamamama taleka shalika torobasa rama seketere soromanda reko shika rakota rabasheka labosheke ribosa karabosika rabosa kalasho kurabosa. Chochote kilichokuachilia uwe na pesa, chochote kilichoachilia uwe na amani, chochote kilichoachilia uwe na furaha, chochote lazima kiende kwa ajili yako, lazima kiende kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kosharabakoria karaboshe karaboshe tarabosa raboshe kariboshe kurabashe kuramasa karaboshe karabosa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Naamini Isaya 54 mstari wa 14 hadi 17 umeandika. Na unajua inachokisema. Mstari wa 14 nasema nathibitika katika haki na kaa mbali na uovu. Hautakaa uonewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haki inakuthibitisha sasa. Mstari wa 15 nasema yamkini watakusanyana lakini kusio kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataangushwa kwa ajili yako. Wanaangushwa.
Amen.
Mstari wa 16 anasema tazama, nimemuumba yeye afukutaye moto wa makaa apate kutoa silaha ya moto. Na sentensi inayofuata anasema nimemuumba mharibu apate kuharibu. Mstari wa 17 anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa.
Amen.
Alafu anasema kila ulimi unainuka juu yako utahukumu kuwa mkosa, sio Mungu. Kwa ulimi wowote unaonena mabaya juu yako, Baba amestahilisha tupokee sehemu ya urithi ya watakatifu katika nuru. Na sehemu hiyo, wapendwa watakatifu, na kuambia sehemu ya urithi huo ni pamoja na kuhukumu kila ulimi unaonena mabaya juu yako. Kila ulimi unainuka juu yako umepewa sehemu ya urithi kuhukumu kwa mkosa. Kila ulimi ulioinuka, kila ulimi unainuka, utakainuka kunihukumu mimi, kunena mabaya, kuchao nini, kunisemea mabaya, kunichafua, umeshahukumiwa na uzao wake kwa jina la Yesu Kristo. Mnafahamu Yesu alipopewa chuo cha Isaya alitafuta tafuta palipoandikwa, akapata palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma nifanye, amenipaka mafuta niwahubiri habari njema. 1 2 3. Alafu akasema huu ni mwaka wa Bwana. Akafunga chuo akarudisha. Lakini hakumaliza sentensi. Maana yake msaidizi mwingine alitakiwa kuja baada ya yeye kwenda mbinguni, baada ya kufa na kufufuka. Anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaanzia siku ya kisasi cha Mungu wetu. Sijui umenipata. Siku ya nini? Kisasi cha Mungu wetu kimekuja ili kiweze kutulinda na kuhifadhi sisi kwa ajili ya siku ya unyakuo.
Amen.
Na haiwezi tu kutuhifadhi sisi tu tukae siku ya mabaya. Inataka tuweze kung'aa kama Kristo anavyosema sisi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Leo ni siku yako ya kisasi.
Amen.
Leo ni siku ya kisasi juu ya chochote kinachodhihaki maisha yako ya wokovu.
Amen.
Umewahi kusoma katika Hosea 12 mstari wa 13, anasema kwa mkono wa nabii, Mungu alitoa Waisraeli Misri na akawahifadhi kwa mkono wa nabii, kwa mkono wa nabii.
Amen.
Na kama nabii yuko katikati, na amesema ni nyote ni wana wa manabii. Na kama nyinyi ni nabii, ndio maana Roho Mtakatifu akija juu yako, sio unanena lugha tu, unatabiri na kutabiri. Na hapa tu kwa ajili ya kutabiri kwa jina la Yesu. Unahifadhi familia yako. Maombi haya tunayaomba yanatoa ndugu zako katika utumwa.
Amen.
Yanatoa pesa zako katika utumwa. Yanatoa mali zako na utajiri wako katika utumwa.
Amen.
Yanaleta utukufu na heshima. Yanaleta uwezo na nguvu za Mungu kuonekana katika maisha yako.
Amen.
Yanaleta baraka za Mungu wazi wazi katika maisha yako.
Amen.
Inasababisha hekima ya Mungu ifanye kazi maishani mwako wazi wazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona ukitoka
Amen.
katika Zaburi 74 mstari wa 4 hadi mstari wa 9, mstari wa 9 hadi 11, anasema mbona tuzioni ishara zetu siku hizi? Toa mkono wako, maana katikati yetu hatuna nabii. Toa mkono wako katika kifua chako. Nabii ni mkono wa Bwana, ni kinywa cha Bwana. Adui aendelee kulitukana jina lako hata lini? Jina la Bwana halitatukanwa katika maisha yako tena.
Amen.
Maana wewe ni nabii na uzao wa nabii.
Amen.
Na Mungu mwenyewe ni nabii. Kuanzia saa hii utalaani chochote kinachodhihaki maisha yako.
Amen.
Utachukua jukumu la kufanya hilo. Amen.
Amen.
Sijui kama wewe kusoma Isaya 41 mstari wa 9 hadi 13. Isaya 41 mstari wa 9 hadi 11. Bwana anasema nimekuita, na hao watu wote wanaokudhihaki watakuwa sio kitu.
Amina.
Utawatafuta na utawaona tena. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote waliodhihaki huduma hii, watu wote waliodhihaki maisha yangu, kwa njia yoyote ile, mtawatafuta, mtawaona, maisha yao yatakuwa sio kitu.
Amen.
Hamjawahi kusoma anavyosema, mtumikieni Bwana Mungu wenu katika Kutoka 20, mmewahi kusoma katika Kutoka 23 mstari ule wa 26 na 27, anasema hata kuwepo aliye tasa miongoni mwetu. Mungu aruhusu tasa, chochote kisichokuachilia kwenda lazima kiende kwa ajili yako.
Amen.
Lazima kiende kwa ajili yako.
Amen.
Katika Kutoka 14, adui apende asipende lazima aondoke.
Amen.
Kutoka 14, 26 na 27 pia. Anasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri, sema Wamisri, wakakimbia mbele yake. Na Bwana, na nani? Sema na Bwana akawakukutia mbali hawa Wamisri kati ya bahari. Anafanya hivyo kwa ajili yako.
Amen.
Anafanya hivyo kwa ajili yako.
Amen.
Wamekufukuza wakifikiria kwamba uko peke yako. Ni saa sasa mkono wako lazima unyoshwe.
Amen.
Kinywa chako lazima ukiinue.
Amen.
Lazima ufungue kinywa chako na Bwana atakijaza.
Amen.
Sahihi, kila adui ambaye anakufukuzia atakutana na bahari. Bwana mwenyewe atahakikisha bahari inamla ndani.
Amen.
Inua sauti yako, paza sauti yako. Omba hapa ulipokaa, mwambie Bwana nakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya kuangamiza adui zangu wote wanaonifukuzia, watakaonifukuzia, walionifukuzia. Umewafanya kama uliowafanya Wamisri, kwa sababu wewe Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Fungua kinywa chako uongee. Karaboshekeribo sai. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja, hakusalia hata mtu mmoja, hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo inavyokuwa kwetu kwa jina La Bwana majeshi anayelipiza kisasi kwa niaba yetu katika jina la Yesu Kristo. Shalabakorabokosika karia Masai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Roho Mtakatifu amekuja kufanya nini? Kwa nini analipiza kisasi? Siku hii ni siku ya kulipiza kisasi. Ukisoma katika Isaya 61, Isaya 61 kuanzia ule mstari wa 4 kuendelea hadi 9, utagundua amekuja kukumilikisha nchi, amekuja kukumilikisha ardhi, amekuja kuhakikisha unakuwa na mifugo, amekuja kuhakikisha unakuwa na mashamba, amekuja kuhakikisha unakuwa na miradi ili uweze kung'aa. Naona maisha yako yaking'aa.
Amen.
Amekuja ili uweze kuwa na miradi na uzao wako kuwa uzao uliobarikiwa, sio uzao uliolaaniwa.
Amen.
Kila laana juu ya uzao wako umeondolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Amesema katika nchi yetu wenyewe tunamiliki maradufu. Roho Mtakatifu amekuja ili tumiliki katika nchi, ili tuwe na mashamba yetu, tuwe na miradi, tuwe na mifugo, na kila mmoja aliye chini ya sauti yangu, adui aliyekuwa anazuia usiwe na miradi yako ameondolea kama wa Misri.
Amen.
Unakuwa na mifugo na mashamba na miradi yako, na inaenea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anza kutamka sahihi, anza kutamka sahihi. Hapo hapo ulipo, anza kutamka sahihi. Unakuwa na mashamba yako, miradi yako. Ndio. Ukisoma hiyo Isaya utaelewa. Shalama sekeribu sakarabu saya. Maana yake hakuna kukwama tena. Hakuna kukwama tena. Hakuna kukwama tena. Karababababababa shekeribo saka. Retomparaba shekeribo kosaya. Mendari takorama sika. Kuraba shekeribo saya. Ribo koshaka rabo saya. Rima koshika rabasanta. Karamasi. Kuraba shekeriba kosaya. Katika ramusia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Nataka ujue mambo fulani kidogo kidogo. Umeshaelewa Yesu ndiye ametufundisha ili tuombe kwa ajili ya kulipiziwa kisasi. Yesu ametufundisha katika Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yesu ndiye ametufundisha namna ya kulipiza kisasi. Na amesema usikate tamaa wala usiache kutamka, utaona yanayotokea. Ndani ya siku 7 lazima tuone matokeo.
Amen.
Tumeona Mungu Baba analipiza, analaani. Tumeona Mungu Mwana analaani. Tumeona Roho Mtakatifu analaani. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa yetu sasa kuhakikisha chochote kinachodhihaki maisha kama Nabii Elisha alivyohakikisha kinaondoka kisiwepo tena. Hakikisha unakiamrisha kisiwepo tena, kialaani tajashi nani. Ule mtini ulidhihaki Yesu, ukimwambia ninayo chakula, njoo, njoo ule. Wakati Yesu ana njaa, ilidhihaki njaa ya Yesu. Watu wamedhihaki hali yako katika wokovu. Au hata kwa sababu ana mali, kwa sababu ana nyumba, kwa sababu ana kile na kile. Nakwambia hivi, nani aliye na mamlaka watajua utakapofungua kinywa chako kuanzia sasa. Kuna mamlaka katika kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna mama mawili lazima ujue kwa nini Mungu anataka ufanye haya na kwa nini analipiza kisasi kwa niaba yako. Mambo mangapi? Lazima uyafahamu. Moja, katika Zekaria 2, kitabu cha Zekaria 2:8. Amesema sisi ni boni la jicho letu. Atugusai sisi amegusa jicho lake. Amegusa boni la jicho lake. Kwa nini Mungu analipiza kisasi kwa niaba yetu? Moja, sisi ni boni la jicho lake. Atugusai sisi amemgusa jicho lake. Umeelewa hapo? Na amesemaje katika Zaburi 100, Zaburi 105 mstari wa 15. Amesema akikemea mataifa, msiguse hao, hao ni manabii wangu, watumishi wangu. Mungu anakemea yoyote anayetaka kutugusa. Ndio maana analipiza kisasi kwa niaba yetu. Hakika atalipiza kisasi. Maana kisasi ni cha kwake Bwana, na hakika analipiza. Amen. Yoyote aliyetuchelewesha, Chochote ambacho kimetuchelewesha kufika katika ukuu wa Bwana, Bwana anatulipiza.
Amen.
Anakiondoa katika maisha yetu. Hiyo namba moja. Namba mbili, kinasababisha Mungu asimame kwa niaba yetu. Nataka uelewe vizuri. Na wewe unatakiwa ujielewe. Kwa kuwa wewe ni mboni jicho la Mungu, na wewe ni nabii wa Bwana, na wewe ni mtumishi wake. Namba mbili, ni kwa sababu wewe huwezi kulaaniwa kwa njia yoyote ile. Narudia tena, huwezi kulaaniwa kwa njia yoyote ile. Katika kitabu cha Hesabu 23:23 anasema hakuna uchawi juu ya Rehema Mtemi. Hakuna uchawi wala uganga juu yetu, bali sasa ni matendo gani Bwana anayafanya yatakayojulikana.
Amen.
Sisi ni uzao wa Ibrahim. Galatia 3 mstari ule wa 7 na wa 9 unasema walio wa imani ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Katika Galatia 3:29 anasema walio wa Yesu Kristo ni uzao wa nani? Wa Ibrahim, na ubarikiwa pamoja na Ibrahim. Galatia 3:29. Na kama sisi ni uzao wa Ibrahim, angalia Ibrahim kilichotokea. Kuna mfalme mmoja alitaka kumgusa Sara, mke wa Ibrahim. Mungu alimwambia wewe ni mfu. Watu wote wanaokugusa wewe ni wafu kwa jina la Yesu.
Amen.
Alimwambia wewe ni mfu, umelaaniwa. Uzao wake wote na kila kitu, wanyama walilaaniwa wakana utasa kwa sababu ya Sara. Ilibidi atoe sadaka na kuomba na kumuomba Ibrahim amwombee ndio aweze kutoka katika hiyo laana. Yoyote anayekugusa ni mfu sahihi. Nimesema kuanzia sahihi, yoyote anayegusa JCKingdom, anayegusa wewe, anayenigusa mimi ni mfu kwa jina la Yesu. Mambo matatu au manne hivi ya kufanya wewe uweze kupokea hiki tulichokipokea ambacho tunacho. Namba moja, lazima uzaliwe mara ya pili. Nicodemus akauliza, nifanyeje nipate kurithi ufalme wa Mungu? Akaambiwa mpaka mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kumiliki ufalme wa Mungu wala hawezi kuuona. Kwa yoyote ambaye hajaokoka ni wakati wake ili haya maombi yafanye kazi katika maisha yake, Mungu aweze kuona kama bonje jicho lake. Lazima muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Sio dini yako wala dhehebu lako. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye uzima na ndiye huo ufufuo.
Amen.
Kuna maisha baada ya maisha, lakini kuna maisha ambayo Yesu anataka jidhihirishe kwamba yeye alikufa kwa ajili yetu ili tupokee uweza na nguvu na utukufu na heshima na utajiri na mali na hekima na baraka, na sisi tuwashindi katika ushindi wake.
Amen.
Na akasema imekwisha. Kwa ni Yesu peke yake ndiye mwanadamu Mungu aliye mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu, anaitwa Yesu Kristo. Hakuna mpatanishi mwingine, hakuna dawa ya dhambi isipokuwa damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo. Yesu ndiye mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Usipookoka, usidanganywe na dhehebu lako na dini yako kwamba wewe umeokoka na kweli unajua hujaokoka. Hakuna kitakachoendelea maisha haya na maisha baadaye. La pili, lazima uamini katika udhihirisho wa kisasi cha Bwana ili uone matokeo ya haya. Lazima uamini katika madhihirisho, katika udhihirisho wa kisasi cha Bwana juu ya adui zako wote. Amen. Anasemaje? Katika kitabu kile lazima uamini. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la nani? La Kristo. Na neno la Kristo amesemaje? Kisasi ni changu mimi Bwana, hakika nitalipa. Hakika nitalipa.
Na hiki ndiko kushindako, huku ndiko kushindako ulimwengu, hata imani yetu. Sasa na waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Lazima uamini katika udhihirisho ya kisasi cha Bwana juu ya adui zetu wote. Lazima uamini. Namba 3, lazima ujihakikishie kudhamiria kuwajibika wewe mwenyewe kumtumikia Bwana Mungu wetu. Lazima ujihakikishie, udhamirie, uwajibike mwenyewe katika kumtumikia Bwana Mungu wetu katika ufalme wake. Na Bwana Mungu wetu anaitwa Yesu Kristo, aliye Alfa na Omega, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwanzo tena mwisho, Mungu mkuu, Mungu mwenyezi, aliye mtakatifu sana, aliyeumba mbingu na nchi, anao ufalme wake, sio dini. Anachokisema ndicho kisema, anachokifanya lazima ukifanye katika ufalme wake. Namba 4, nataka tusome mambo machache nikizungumzia namba 4, maana nikizungumzia tu hivi utaona kama vile Zaburi 81, uone Mungu anachokisema kuhusu wewe. Namba 4, lazima uongee kwa ujasiri kinyume cha adui yako. Rudia tena, lazima niongee kwa ujasiri kinyume na adui yako.
Lazima niongee kwa ujasiri kinyume na adui zangu.
Umenielewa vizuri? Uongee kwa ujasiri, boldness. Speak boldly against your adversary, kama Daudi alivyoongea na Goliathi. Jasiri, akijua Bwana hakika atalipiza. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, aliyekuwa na Daudi. Zaburi 81. Leo unapata majibu yako.
Amen.
Umeshapata majibu yako.
Amen.
Utokapo hapa wengine mtapata majibu. Lakini ndani ya siku 7 lazima mtakuwa na majibu.
Amen.
Na kuambia hivi, Jumamosi ijayo tuwezi kukutana hapa una ushuhuda. Ongea kwa ujasiri kinyume cha adui yako. Elisha kusema wewe njoo. Asa dubu njoo. Fisi mko wapi? Chakula hicho. Alihakikisha anakomesha dhihaka yoyote juu yake. Walijua ni yule yule ambaye alikuwa anatumikia Elisha, Elia. Lazima sasa upako uonekane juu ya maisha yako. Chochote kinachokisema kitathibitishwa.
Amen.
Katika haki. Mstari wa 11. Lakini watu wangu hawakunisikiliza sauti yangu. Umeona hapo? Wala Israeli hawakunitaka, hawakunitaka. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, wakaenenda katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa wepesi, ningewadhili adui zao kwa, ningewadhili adui zao kwa, Na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu, ningegeuza mkono.
wepesi.
Umesikia hilo? Umesikia hilo?
Amen.
Umesikia hilo?
Amen.
Umesikia hilo?
Amen.
Kwa hivyo amua kusikiliza sauti ya Bwana. Ongea kwa ujasiri, usiongee unafumba macho kama wale. Baba, katika jina la Yesu, adui toka, utatoka wewe. Ongea kwa ujasiri.
Amen.
Saa zote unaposimama ujue mashindano yetu yako. Kuna kitu kinashindana na sisi, kinashindana na wewe kwenye ndoa, kinashindana na wewe kwenye utumishi, kinashindana na wewe katika uzao wako, kinashindana, kinashindana, kinashindana na uzao wako, kinashindana na miradi yako. Lazima uongee kwa ujasiri. Akasema mkiwa na imani hata kama ndoo kama chembe ya haradali, mtaambia mlima huu ng'oka nao utang'oka.
Amen.
Sio Yesu aongee, ni wewe kuongea kwa ujasiri. Naona ujasiri ukiwa ndani yako.
Amen.
Naona ukifungua kinywa chako kwa ujasiri.
Amen.
Na Bwana akikijaza, usipofungua kinywa Bwana atakijaza.
Amen.
Lazima ufungue kinywa chako ili Bwana akijaze.
Amen.
Kwa hivyo sio wewe unanena, ni Bwana ananena.
Amen.
Anataka uwe jasiri. Sema mimi jasiri.
Mimi jasiri.
Sema tena mimi jasiri.
Mimi jasiri.
Sema kwa sauti.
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 Mimi jasiri.
Kama wewe ni jasiri, kama isemavyo Isaya 49 mstari wa 24 hadi 26. Bwana sema hata kama ndugu yako au pesa zako au wewe mwenyewe umechukuliwa mateka, chochote kilichochukuliwa mateka au kimekamatwa, kiko gereza lolote lile, na yule aliyemkamata ana nguvu, haijalishi aliyeshikilia hela zako ana nguvu kiasi gani na walali kiasi gani, haijalishi aliyeshikilia mumeo anakuwa mlevi chakaza mpaka anaenda kwa changodoa, haijalishi aliyeshikilia mkeo anakuwa mkaidi au aliyefanya watoto wako waonekane kama dondocha, haijalishi ana nguvu gani, haijalishi aliyekuja kinyume na biashara zako ana nguvu kiasi gani. Bwana anasema kwa ajili yako atateta na kila atetaye na wewe. Na wote walioinuka juu yako atawafanya wale nyama yao wenyewe. Na kulewa kwa damu yao wenyewe, kama yeye alewaye kwa mvinyo, kama yeye alewaye kwa konyagi. Na kwambia Bwana anateta na hao. Every siege, kila utekaji, kila utekaji nyara ambayo ndugu yako yupo, kila utekaji nyara ambayo pesa zako zipo, kila utekaji nyara katika maisha yako wa kitu chochote kile, saa hii, muda huu, saa hii, muda huu, katika saa hii, sasa hivi umeisha kwa jina la Yesu. Uteka nyara wa aina yoyote katika nchi umeisha katika nchi. Na kila aliyekuwa anateka nyara amefunguliwa, ameonekana. Na wao kwa wenyewe wataanza kuliana nyama zao wenyewe. Na itajulikana kwamba Bwana Mungu wetu ndiye mkombozi wetu na ndiye yeye ndiye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli. Ndiye atendaye haya kwa ajili yetu. Kila utekaji, kila aina ya utekaji wa pesa zako, wa mali zako, za wanangu wa kiroho, za watu wangu, za watu wako, za familia yako, za miliki yako, ya miliki yako, sema imeisha sasa.
Imeisha sasa.
Unaongea kama nini? Amesema fungua kinywa chako, ongea na adui yako kwa mwelezee. Daudi akasema nitakukata na upanga, lakini hana upanga. Wewe sema Bwana anajua jinsi upanga utaenda. Sina msahihi. Kila chochote kilichoteka nyara pesa zako, kila chochote kilichoteka nyara utumishi wangu, kila chochote kilichoteka nyara familia yangu, uzao wangu, mali zangu, ardhi yangu, miradi yangu, imeisha leo. Amka tamka. Amka tamka. Amka tamka. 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 Imeisha. Kila utekaji nyara wa pesa zangu, wa utumishi wangu, afya yangu, uweza wangu, nguvu zangu, utukufu wangu, heshima yao, mali zangu, utajiri wangu, hekima ya Mungu katika maisha yangu, baraka zangu, ushindi wangu, utekaji huo, gereza lolote lile limeharibiwa, imeisha leo, haitakaitokee tena. Haitakaitokee tena. Hakuna utekaji wowote utakayotokea katika maisha yangu, utakayetokea katika kila chochote kinachohusu mimi na JCKingdom Family, katika familia yangu na uzao wangu, katika jina la Yesu Kristo. Imeisha. Tamka imeisha. Imeisha. Sema imekwisha. Imeisha. Katika taifa langu, utekaji nyara wa aina yoyote, utekaji nyara wa aina yoyote katika familia yangu, uwe wa ulevi umeisha, wa umaskini umeisha, wa pesa zangu umeisha, wa utumishi wangu umeisha, utekaji nyara wa miradi yangu, wa urithi wangu, wa mali zangu umeisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mwadhimishe Bwana kwa ajili ya kulipizia kisasi.
Asante Yesu.
Mwadhimishe alivyo mkuu, ameumba mbingu na nchi. Mwambie asante kwa kunipenda. Umetoa watu kwa ajili yangu.
Umenipenda mimi, umenithamini mimi, nimefungua kinywa changu umekijaza, umetenda mema. Oh, asante Bwana, umetenda makuu. Mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mwadhimishe tu. Mshukuru Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana hodari, hodari wa vita, Bwana wa majeshi, Yesu Kristo mfalme wetu na baba yetu, Mungu wetu, rafiki yetu, chimbuko letu, asili yetu, uzima wetu, njia yetu, kweli yetu, ufufuo wetu. Mwadhimishe, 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 mwadhimishe mfalme wa wafalme, mtukuze Bwana wa mabwana, mwadhimishe, mwadhimishe, mpigie makofi, mpigie makofi ya mkato, shangwe na nderemo, shangwe na nderemo. Bora baseke ribosaya, mara boseke ribosaya. Fungua kinywa chako kwa shangwe na nderemo. Bora boseke ribosaya rabosaya.